Karibu tena mtazamaji, sehemu hii ya pili ya Citizen Extra ambapo tunaendelea kuzungumza na wageni wangu Mary Kamau, mkurugenzi huduma za uuguzi, pamoja na Irene Atim, afisa uhusiano na uhamasishaji kutoka hospitali ya Coptic, ambapo hivi karibuni hospitali hiyo imeweka rekodi, kwani imeweza kuwa hospitali ya kwanza katika bara la Afrika naweza kusema, kwa kuweza kufanikisha kufanya upasuaji wa mtu ama mgonjwa aliyekuwa amepata ajali na mguu wake ukakatika, lakini wakaweza kurudisha mguu huo, na kwa sasa mgonjwa huyo anaweza kutembea na miguu yake miwili. Na Mary, tueleze zaidi kuhusu upasuaji huu, kwa sababu kuna sehemu ile ambayo ya mguu imekatika wakati wa ajali. Kwa sasa baada ya operesheni imefanyika, si lazima mguu mmoja atakuwa sasa ni mfupi, anatembea na mguu mmoja mfupi na mmoja ni mrefu.
Yes. Sasa
Sasa ni ile sehemu iliyokatika ilifanyiwa nini mpaka ili kuweza kulinganisha iwe sawa sawa?
wakati wa hiyo ajali kuna sehemu ya mguu ile ilikuwa imeharibika vibaya sana, na kwa hivyo hiyo ilibidi madaktari wa orthopedic wale wa upasuaji wa mifupa wafupishe hiyo part, sehemu. Kwa hivyo walifanya kitu inaitwa fusion. Sasa ni kumaanisha part ile ilikuwa mzuri, ile ingekuwa alive, waunganishe na hii pande ingine ambaye ilikuwa imekatika. Lakini hiyo ni kumaanisha hii mguu ni fupi kushinda hiyo ingine. Na lakini vile madaktari wa upasuaji wa mifupa wamesema ni ya kwamba wataweza baadaye kurefusha hiyo mguu, lakini itachukua muda. Lakini kwa sasa ile kitu muhimu sana, hiyo mguu iko hai, iko hai, na hiyo ndio ilikuwa maombi ya huyo mgonjwa. Baadaye itakuja tu kuunganishwa.
Kwa hiyo mguu wake uko hai, anaweza akakunja vidole, hata ukimfinya kidogo anasikia
Anaweza kuja vidole, anasikia uchungu,
Anasikia.
uchungu.
yeah, ukifinya unaona damu inakuja na inaingia. Yes.
Kwa hiyo ni upasuaji, tueleze historia ya upasuaji kama huu, haujawahi kufanyika katika hospitali ya Coptic.
Haijawahi fanyika. Hiyo ndio ilikuwa ya mara ya kwanza. Hata nafikiria kwa hii Afrika, Southern, Eastern Southern Africa.
Eastern.
Hiyo ndio ilikuwa ya mara ya kwanza. Ile ingine tulikuwa tumesikia au ilikuwa tuliona ilikuwa ya Kenyatta wakati kijana aliunganishwa mkono. Yeah, lakini hiyo haijawahi fanyika. Yeah.
Tuje kwako Irene, wakati watu wanazungumzia Coptic Mission Hospital, ina maana matibabu ni bure, unaweza kuja tu bila malipo, ama inamaanisha nini?
Unajua tumesikia.
Sababu kuna Mission Hospital nyingi, lakini watu hawajui, labda anaogopa, anasema kwamba hapa naweza kwenda nikapata matibabu bure, ama inakuwa namna gani?
Labda nikigusia tu kidogo tumetoka wapi, alafu nifikie upande wa vile tunalipisha ama upande wa cost. Coptic ni hospitali ya kimishonari na iko under the umbrella ya the Coptic Orthodox Church ambayo ilianzishwa Egypt. Over we have around 20 million people worldwide na tuko na presence katika nchi za Afrika, lakini uwepo wetu strongest iko katika 5 African countries ambayo ni Kenya, ni Tanzania, ni Congo, ni Nigeria na Zambia, na ambapo tuko na hospitali tatu Kenya, Tanzania na Zambia. Hizi hospitali kwa sababu zina operate under the mission, hazijatengenezwa for commercial purposes, zimetengenezwa kwa kuhudumia wananchi. Kwa hivyo kwa hizi nchi zote, the primary reason ni ya kuhudumia wananchi. Kwa hivyo hata tukijenga hatujengi tukijiambia kwa kichwa, tunataka kutengeneza pesa kutoka kwa wananchi, no.
Ndio nikakuuliza, je, tukisema Mission Hospital, Coptic Mission Hospital, ina maana malipo yenu ni nafuu ama ni bure?
Nafuu, nafuu.
Matibabu ni bure?
Ni nafuu. Hospitali yenyewe ni not for profit. Kwa hivyo matibabu yenye tunapeana ni kwa bei nafuu kabisa. Kwa sababu hata ukiangalia, na tulikuwa tumeulizwa hii swali before, kama tungeangalia cost ya kama surgery hii ya mguu kwa hospitali nyingine tungekuwa tunaongea about 5 million and above, lakini kwetu kwa sababu ilikuwa kwa bei nafuu bado tunaongelea around 2 million.
Na kama ni mtu mwenye ako na insurance, hii ingejaribu kusaidia hiyo bill kwa to a certain extent.
Tasaidia. Naam, Mary, turudi kwa mgonjwa Baghat Ibrahim. Kuna baada ya hapa sasa, akishatoka hapa kuna dawa nyingine ataendelea kutumia kwa muda ama itakuwa sasa ndio ameweza kukamilisha kabisa matibabu kutoka hospitali?
Hapana, ile iko atakuwa na kuja kuonekana na daktari mara kwa mara. Ni lazima apewe clinics za kurudi, kwa sababu umesikia hata mguu ni fupi, itakuja kurefushwa baadaye. Lakini lazima kusema anaenda nyumbani si kumaanisha kila pahali imepona, ni kumaanisha ako safe, ako sawa kwenda nyumbani. Lakini hiyo ni kusema madaktari wataendelea kumwangalia kwa sababu ni mpaka hiyo mguu ipate sawa kabisa.
Ikuwe clean pia.
So itabidi anaendelea tu kuonekana na daktari mara kwa mara na matibabu.
Ataendelea na matibabu hayo. Na tuliarifiwa kwamba ni raia wa Misri, anaishi humu nchini ama alikuja labda kutembea, anatakiwa kurudi kwao?
Vile imesemekana alikuja kuwa anatembea, alikuwa ametembea, alikuwa tu amefika kwa nchi. Alikuwa amefika tu kwa nchi, hakuwa amekaa sana. Alikuwa mgeni, hata hakujua ako wapi. Yes, wakati hiyo ajali ilifanyika alijipata ako msituni, hana mguu na hajui ako wapi. Yes, alikuwa tu ametembea nchi. Yes. Lakini kuna watu wa familia wako hapa.
Kwa hiyo naam, watu wake familia wako hapa.
Kuna wengine wako hapa, marafiki ya.
Kwa hiyo akiondoka hapa anaweza kwenda kwa jamaa zake waweze kumwangalia.
Ndio.
Na hayo matibabu atayapata akiwa Coptic hapa Nairobi ama Coptic Misri?
Sasa ile kitu iko kwa sababu sasa madaktari wako hapa, hata kama itahitaji arudi Misri, watajadiliana na wale wako Misri.
Wala uko Misri
Lakini hiyo mwanzo ni lazima wadaktari wa hapa waendelee kumtibu mpaka wakue wanajua ako sawa.
kumtibu mpaka.
Yes.
Na unafikiri ni muda gani itachukua kwa huu mguu sehemu ambayo imekuwa fupi kuweza kurefushwa na kuwa sawa?
Vile daktari wa upasuaji wa mifupa alisema ni kama hiyo mfupa itaka hata miezi 6 ndio aanze sasa kufikiria aanze kurefusha mguu. So itachukua muda.
Kwa hiyo inachukua muda na inategemea labda mgonjwa mwenyewe, wakati labda akiona yuko sawa anaweza sema sitaki kurefushwa mguu, kwa sababu kama anaweza kutembea hata kama kidogo anaweza tembea sio sawa sana, lakini anaweza sema hataki tena matibabu.
Ni haki yake.
Sidhani anaweza sema hataki matibabu kwa sababu ukiona wakati wa ajali alishika mguu yake na akasema tafadhali saidia hii mguu inaweza kaa. Na ako na umri mdogo sana wa miaka 31. So na ako na will, ako na hii kipawa, anataka kukaa, anataka kuishi vizuri na mtu young. So mi nikionelea atasema tu aendelee na matibabu mpaka hiyo mguu ikuwe sawa. Yes, irefushwe na akuwe sawa.
Na kuwe sawa. Naam, asante sana Mary Kamau, mkurugenzi huduma za uuguzi, pamoja na Irene Atim, afisa uhusiano na uhamasishaji kutoka hospitali ya Coptic hapa Nairobi, kwa kuweza kuja kufanikisha mazungumzo yetu ya siku ya leo, ambapo tulikuwa tunaangazia yule mgonjwa Wayne Bagat Ibrahim ambaye aliweza kupata ajali na mguu wake ukakatika, lakini ukaweza mguu huo kufanyiwa operesheni na kurudishwa kama kawaida, na tunaarifiwa kwa sasa kwamba mgonjwa huyo ataweza kutoka hospitali hapo kesho na kuweza kuendelea na maisha yake kama kawaida.